Wananchi wameombwa kujitokeza katika tamasha la 42 la burudani na sanaa la Bagamoyo Festival litakaloanza siku ya Alhamisi Oktoba 26 katika chuo cha sanaa cha Bagamoyo TASUBA. Hayo amebainisha mkuu wa chuo hicho Helbert Makoya wakati alipozungumza na waandishi wa habari chuoni hapo, ambapo amelitaja hilo kuwa ni la kimataifa na wasanii kutoka nchi mbalimbali duniani watakuwepo ikiwemo Canada, Afrika Kusini, Kenya na Uganda. Kuhusu suala la uwepo wa usalama limezingatiwa, hivyo wananchi wametakiwa kutokuwa na hofu. Mgeni rasmi katika tamasha hilo anatarajiwa kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Biteko.
Kwanza niseme hivi, wana Bagamoyo wote, wa Tanzania wote, kesho tuna jambo letu hapa kwenye Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Tamasha letu la kimataifa la sanaa na utamaduni la 42 linazinduliwa kesho. Hili ni tamasha la siku tatu, kuanzia kesho tarehe 26, siku ya tarehe 27 Ijumaa, na kilele itakuwa tarehe 28 Jumamosi. Kwa hiyo hapa kama ilivyokuwa ada, tutakuwa na sanaa zote kuanzia mziki, ngoma zetu za asili, ngoma za ubunifu, sarakasi, maigizo, vichekesho na sanaa zingine zote mnazozifahamu. Hili tamasha kama lilivyojipambanua ni la kimataifa. Pia tutakuwa na wasanii kutoka nchi mbalimbali, kutoka South Africa, Afrika ya Kusini kule, kutoka Zambia, kutoka Burundi, Kenya, Uganda, Canada na nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe kila mtu ajipange kuja kesho kwenye tamasha letu. Tutaanza jioni saa 2, saa 1 shughuli itaanza hapa na itakwenda mpaka usiku wa manane, ili kila Mtanzania anayetaka kuburudika aje aburudike. Lakini pia kutakuwa na maonyesho ya vifaa vya utamaduni ambavyo vitakuwa vingine vinauzwa. Kwa hiyo ukitaka kumnunulia zawadi mtu yoyote itapatikana hapa. Kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na vyakula na burudani ya kila aina. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo kwa kweli lengo lake kubwa ni kutoa burudani kwa Watanzania na ili waweze kuona hasa urithi wetu tuliokuwa nao nchini. Tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kesho. Lakini siku ya kilele tarehe 28 tunategemea kwenye hafla hiyo atakayekuja kutufungia ni naibu waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko atakuwepo kuja kuhitimisha tamasha letu hili adhimu. Kwa hiyo Watanzania wote kwa kweli tujipange, mishale yote kama nilivyokuwa nasema, yote kuanzia kesho inaelekea Bagamoyo, njia yote ni Bagamoyo. Usafiri upo kutoka Dar es Salaam na viunga vingine vya Bagamoyo, lakini pia hata mikoa ya jirani mnakaribishwa sana mje kwenye mji wetu wa Bagamoyo, mji wa kihistoria, mji wa utalii. Utaona maonyesho, lakini pia utapata kujifunza nchi yetu, historia ya nchi yetu, tumetoka wapi, na historia inaanzia hapa hapa kwenye mji wetu wa Bagamoyo. Kwa hiyo karibuni sana, tubwage moyo.
Vipi kuhusiana na swala la ulinzi, mmeweka mikakati gani?
Swala la ulinzi kwa kweli watu wasiwe na shaka. Sisi kwanza Bagamoyo ni watu ambao tunapenda amani, na ndio maana tamasha hili kama nilivyosema la 42 halijawahi kutokea kisa chochote kibaya kwa wageni wetu, na watu wa Bagamoyo ni watu wema sana. Wanapenda wageni, ni wakarimu. Kwa hiyo karibuni sana, wala msiwe na wasiwasi. Usafiri upo wa kutosha masaa 24, ulinzi upo wa kutosha masaa 24. Karibuni sana sana. Wanaotaka kuja kulala Bagamoyo, hoteli zipo, guest, nyumba za kulala wageni zipo, na pia hata vyakula pamoja na samaki, maanake sisi tuko beach hapa, pamoja na samaki wapo wa kila aina, wa kuoka, samaki wa nazi, wa mchuzi, wote wapo. Karibuni sana Bagamoyo. Kuanzia kesho Bagamoyo itazizima, Bagamoyo itawakaribisha watu wote kuja kubwaga moyo.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.